Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Asanteni sana wapendwa kwa sala zenu na dua zenu mnazoendelea kuniombea ili nipate kupona haya macho. Macho bado yanauma kama mnavyoyaona, lakini ninapata nafuu kidogo kidogo. Unajua maradhi yanaingia mwilini mara moja, lakini kupona huwa inatoka kidogo kidogo. Yaani huwezi kuumwa tu leo halafu tayari kesho ukaamka tayari umepona. Sio rahisi. Hata hapa ninapoongea nalisikia jicho, ila mkono wa kushoto bado linaleta maruweruwe. Lakini ninamshukuru Mwenyezi Mungu katika kila jambo. Ninamshukuru sana kwamba ananipa pumzi yake isiyokuwa na bei, pumzi ya bure. Hicho ndo kitu cha maana sana kwangu na katika maisha yangu. Ninamshukuru sana. Ninaomba aendelee kunipigania, aendelee kunikingia kifua chake, na hili nalo ni janga na lenyewe litapita. Aniponyeshe hili tatizo la macho ili niweze kuendelea na shughuli zangu kama kawaida. Kwa sababu na hivi sasa hivi ni winter, basi nikitoka nje nikipigwa tu na baridi kwenye macho, ule upepo, nashindwa, narudi tena ndani. Kwa hiyo labda kesho nitajaribu kuvaa miwani nione. Sasa wakati wa winter umevaa miwani ya jua. Ah, jamani, hata watu watashangaa, watasema haka kazee kamechanganyikiwa nini? Wakati wa winter yeye ana miwani ya jua. Lakini ndo sina jinsi. Na basi nawashukuru, asanteni sana kwa dua, kwa sala, mlionipigia simu, mlionitumia meseji, mnaoendelea kunicheki. Ninawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana sana. Tuendeleze upendo jamani, tuishi kwa upendo. Ya upendo ndo kila kitu. Ukiumwa mtu akikujulia hali